Weapon of struggle against apartheid oppression and exploitation is our people organized into mass formation of the democratic movement.
Wananchi wa Afrika Kusini kila mwaka huwa wanashiriki maombi ya kitaifa ya mwenda zake Nelson Mandela. Siku hii ya maombi imesemekana kuwa siku ya kukumbuka Mandela na maisha yake, kwani tarehe 15 Disemba wananchi wa Afrika Kusini wamekuwa wakikesha tangu Mandela kufariki siku ya Alhamis akiwa na umri wa miaka 95. Karibu kwenye makala ya shujaa huyu wa Afrika Kusini na bara la Afrika kiujumla. Nelson Mandela alizaliwa Julai 18, 1918 huko Mvezo, kata ya Umtata, mkoa wa Transkei nchini Afrika Kusini, na jina lake wakati wa kuzaliwa lilikuwa Rolihlahla Mandela. Jina la Nelson alipewa na mwalimu wake wa shule ya msingi, na watoto wa Kiafrika walipewa majina ya Kiingereza ili waweze kutamkwa kwa urahisi na wakoloni wa Uingereza wakati huo. Baba yake alikuwa kiongozi, na alipoanguka na mafisadi na wanyang'anyi walimpora utajiri wake na kumvua cheo chake, na aliaga dunia wakati Nelson akiwa na umri wa miaka 9 tu, na hiyo ilileta tofauti kubwa katika maisha yake. Alitunzwa na mwanachama wa familia utawala wa kabila la Thembu. Mandela alisafiri hadi kwenye makazi ya mkoa na haraka akazoea mazingira mapya, kusoma jiografia, Kiingereza na historia, na kuvutiwa na historia ya Afrika, haswa alipopata fursa ya kuwasikiliza viongozi wa makabila tofauti walipokuja kwenye jumba kuu la kifalme katika hafla rasmi. Mandela aliteuliwa kuwa mshauri wa familia ya utawala na alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya bweni ya Kleberg. Aliwahi kusema kwamba ubora wake wa kitaaluma ulikuwa matokeo ya juhudi ngumu alizoweka wakati wa siku zake za shule. Mandela alifaulu katika michezo, haswa katika kukimbia na ndondi, lakini alipata kejeli nyingi kutoka kwa wanafunzi wenzake kutokana na asili yake ya vijijini. Lakini mwishowe alifanya marafiki na wanafunzi wengi, akiwemo Matona, rafiki yake wa kwanza wa kike. Mandela alijiunga na chuo kikuu cha Fort Hare mwaka 1939 na baada ya mgogoro na baraza la chuo kikuu alihamia chuo kikuu cha Johannesburg kusoma sheria. Mandela alijihusisha na harakati za kupinga ubaguzi wa rangi kwa watu wake walizokuwa wameteseka kwa muda mrefu. Watu weusi hawakuwa na haki ya kupiga kura au kushiriki katika maisha ya kisiasa, na serikali ya wazungu wachache iliwakandamiza watu weusi, kuwanyang'anya, kuwahamisha kutoka majimbo yao na kukiuka haki zao za binadamu. Kwa miaka 20 aliongoza shughuli za amani zenye lengo la kusimama na sera kandamizi za serikali, lakini alipogundua kushindwa kwa shughuli hizo, alilichukulia jeshi kama njia pekee ya kufikia malengo yake. Alijiunga na African National Congress ANC mwaka 1942 na chama hicho kiligawanyika ndani kwa sababu baadhi ya wanachama wake waliamini kuwa shughuli za amani haziwezekani tena mbele ya sera za serikali za ukandamizaji na usuluhishi. Mtazamo wa Mandela ulibadilika na kukubali wazo kwamba mapambano ya silaha ndiyo njia pekee ya kufikia mabadiliko yaliyohitajika. Kushirikiana na wanaharakati wengine, tawi la silaha la chama cha Africa Congress kinachojulikana kama Umkhonto we Sizwe. Mwaka huo huo Mandela aliongoza mgomo wa wafanyakazi wa siku 3 mwaka 1961 alipokamatwa na mamlaka na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela, lakini akahukumiwa tena mwaka 1963 na kuhukumiwa kifungo cha maisha.
Well, the fact that you could sit alone and think gave us a wonderful opportunity to change ourselves, your behavior. I felt quite ashamed because I became busy with politics and with law, and I forgot that the people were very kind to me when I arrived in Johannesburg. And I said, If I ever get a chance of coming out, as I was sure I would eventually, no matter after how long, I would make up for the omissions I made.
Katika kisiwa cha Robben, Mandela alitumia miaka 18 kati ya 27 gerezani akiugua kifua kikuu kwa kumnyima huduma za afya na matibabu mabaya. Mwaka 1982, Mandela na viongozi wengine wa ANC walihamishiwa katika gereza la Pollsmoor. Gereza halikusimama katika njia ya matarajio yake ya chuo kikuu na alipata shahada ya kwanza ya sheria kupitia mfumo wa mawasiliano na chuo kikuu cha London. Aliunga mkono harakati za ukombozi duniani, ikiwa ni pamoja na mapinduzi ya Algeria, na hakujifunga na mgogoro wa nchi yake, na aliamini katika ushindi na jinsi ya kutofanya hivyo, akisema mtu hawezi kuwa tayari kwa kitu huku akiamini kwa siri kwamba haitatokea. Na pia alisema nafasi za mafanikio hujificha na zizi la matatizo. Hiyo ni moja ya siri ya nguvu zake za kisaikolojia: kujihakikishia wakati wa shida, mshikamano na kutoharakisha maamuzi ya kuondoa mgogoro tunaojua kutoka kwa msemo wake, chaguzi zako ziakisi matumaini yako na sio hofu yako, na msemo wake, break ugumu baadhi ya watu na kufanya wengine. Hakuna shoka kali ya kutosha kuumiza roho ya mtu anaendelea kujaribu kwa matumaini kwamba atainuka. Kama mfungwa aliweza kulea ujumbe kwa kuunga mkono upinzani na kueneza shauku kwa watu wake dhidi ya ubaguzi wa rangi, akisema ninaweza kupigana hata katika ngome ya adui, na kusisitiza kuwa kukata tamaa ni njia ya kushindwa na kifo fulani. Aliteseka sana gerezani. Wakati mwingine aliruhusiwa tu kutembelea na barua moja kila baada ya miezi 6, na alitumia muda mrefu katika kifungo cha faragha na kushiriki katika mgomo gerezani ili kuboresha matibabu na kuanzisha mahusiano na wafungwa na utaalamu na uzoefu tofauti. Alifaidika nao na kuwanufaisha, na hakupoteza muda wake gerezani, ambayo ni msemo, lazima tutumie muda kwa busara na daima kutambua kwamba ni wakati wa kufanya yaliyo sawa. Alisubiri kwa hamu barua kutoka kwa familia yake na kisha kwa makusudi wakati mfungwa alipowapa wasisome haraka ili mfungwa asione udhaifu wake mbele ya familia yake na kutumia hiyo kumshinikiza. Mandela alifanya nguvu zake mbele ya hofu yake na hakuwakana, akisema, shujaa sio yule ambaye hana hofu, lakini yule anayeshinda hofu yake. Alikataa ofa za kumwachilia kwa kubadilishana na mapambano, na jinsi anavyokubali wakati anasema, hakuna shauku ya kupatikana katika kucheza kwa kiwango kidogo, katika kukaa kwa maisha chini unaweza kuishi.
It is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence against a government whose reply is only savage attacks.
Mwaka 1985 Rais Peter William Botha alimtaka Mandela aachiliwe huru ili aachiwe huru kwa sababu ya kukataa kwake mapambano ya silaha, lakini alikataa. Mazungumzo kati ya serikali na Mandela yaliendelea bila makubaliano yoyote hadi Februari 11, 1991, wakati Mandela alipotangazwa baada ya miaka 27, hukumu ya kifo ya nchi hiyo ilifutwa na vikwazo vyote kwa vyama vya siasa ikiwa ni pamoja na African National Congress ANC viliondolewa. Nelson Mandela alichaguliwa kuwa rais wa chama cha African National Congress mwaka 1991 na kufanya mazungumzo na rais wa wakati huo Frederick William de Klerk kuandaa uchaguzi wa kwanza wa makabila mengi. Mwaka 1993 Mandela na Klerk walitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel kwa kazi yao ya pamoja na kumaliza ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia nchini humo ulifanyika Aprili 27, 1944 na kumfanya Mandela kuwa rais mweusi wa kwanza katika historia ya Afrika Kusini. Mandela alifanya kazi ya kulinda uchumi wa taifa usianguke na kuweka mpango wa ujenzi na maendeleo ya nchi.
Mandela alisaini amri ya kutunga katiba mpya kwa ajili ya nchi na kuanzisha serikali kuu yenye nguvu kwa kuzingatia utawala wa wengi, huku akiwahakikishia haki za wachache na uhuru wa kujieleza. Mwaka 1996, wakati uchaguzi mkuu wa 1999 ulipofika, Mandela alitangaza kusita kwake kugombea na nia yake ya kuacha siasa. Hata hivyo, aliendelea na shughuli zake za kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule na vituo vya afya vijijini nchini Afrika Kusini. Pia amechapisha vitabu kadhaa vinavyosimulia mateso na mapambano yake, ikiwa ni pamoja na Safari Yangu Ndefu ya Uhuru. Mandela alitangaza rasmi kustaafu maisha ya umma na kurejea kuishi katika kijiji chake cha Qunu mwaka 2004. Miaka mitatu baadaye alikutana na viongozi kadhaa wa dunia kuanzisha kikundi kazi cha kushughulikia migogoro yote na matatizo yanayotokea katika nchi tofauti inayoitwa Baraza la Wazee. Malengo yake yalikuwa kueneza amani duniani, kufikia usawa wa kijinsia, mipango ya kusaidia kushughulikia migogoro ya kibinadamu pamoja na kuimarisha demokrasia. Mandela pia aliendelea kupambana na ukimwi ulioenea nchini Afrika Kusini. Amepokea tuzo na heshima kadhaa ikiwa ni pamoja na tuzo ya Sakharov ya uhuru wa mawazo mwaka 1988, tuzo ya Nobel ya amani ya mwaka 1993, medali ya uhuru kwa rais wa Marekani, nishani ya tuzo ya amani ya Lenini kutoka Umoja wa Sovieti, medali ya dhahabu ya Congress ya mwaka 1998, tuzo ya amani ya Atatürk kutoka Uturuki mwaka 1999. Malkia Elizabeth wa Pili alimtunuku msalaba mkuu, amri ya Mtakatifu Yohane na agizo la Merit, tuzo ya amani ya Gandhi ya mwaka 2001 na tuzo ya Arthur Ashe kwa ujasiri ya mwaka 2009. Aliheshimiwa katika vyuo vikuu zaidi ya 50 ikiwa ni pamoja na chuo kikuu cha Harvard na Brown, na filamu nyingi zilishughulikia autobiography yake ya msukumo. Shujaa Mandela alifariki dunia Disemba 5, 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Na huu ndio mwisho wa makala yetu ya leo kuhusu shujaa wa Afrika Nelson Mandela.